Hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba mwanaharakati wa kisiasa Stanley Livondo leo alifika katika makao makuu ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuandikisha taarifa kuhusu matamshi aliyotoa Jumamosi iliyopita akidai kwamba kulikuwa na njama ya kumdhuru Rais Uhuru Kenyatta miaka kadhaa iliyopita, njama ambayo alidai ilipangwa na naibu rais William Ruto. Livondo aliyeandamana na wakili wake alisema bado anashikilia madai yake, akiongeza kwamba amewakabidhi wapelelezi wa DCI taarifa nyeti kuhusu suala hilo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Too, Livondo aliachiliwa huru baada ya kuandikisha taarifa hiyo.
Siku mbili tu baada ya kuibua madai kwamba maisha ya Rais Uhuru Kenyatta yaliwahi kuwa hatarini katika njama aliyodai ilipangwa na naibu rais William Ruto, matamshi ya mwanaharakati wa kisiasa Stanley Livondo yameendelea kuibua joto. Jumatatu, wapelelezi wa idara ya DCI wakimtaka kujisalimisha kwenye makao makuu ya idara hiyo hapa Nairobi kueleza anayojua kuhusu swala hilo. Na baada ya takriban saa 2 ya mahojiano, Livondo aliibuka akiandamana na wakili wake.
Niliongea maneno ambayo ni ukweli, ambapo DCI ameniita, nimemweleza, na kuna mengi sana ambao nimesema. Ukiangalia vile naelewa na vile najua, nimempatia habari yote, all the documents, kila kitu, ikuwe verbal, ikuwe telephone, ikuwe satellite, all the images nimepeana.
He has provided all the information that was required of him. And for now, we are waiting for the DCI to take any necessary action.
Livondo akiongeza kwamba alikuwa na majina ya wahusika wote waliokula njama ya kuangusha ndege iliyokuwa imembeba Rais Kenyatta na kwamba wataandikisha taarifa kuhusu swala hilo hivi karibuni.
Na wale mercenaries ambao walikuwa na plan kufanya hiyo kitendo, na yule ambaye meetings zake kiongozi mkubwa hapa serikalini, nimepeana jina lake, kila kitu, contacts, na pale wowote kule alikuwa anakutana na hao watu hapa Kenya na huko nje, na pale walikuwa wanafanyia mikutano yoyote kwa hizo hotels na kila mahali nimepeana information yote.
Livondo aliibua madai hayo katika mkutano wa kurejea kwa Moses Kuria nchini baada ya kuwa ughaibuni kwa takriban miezi 4 kupokea matibabu. Kwa sasa Livondo anataka kupewa ulinzi wa kutosha, akidai maisha yake yamo hatarini.
Lakini security ya witness ipewe security even yangu, although mimi na hawa watu nataka kuambia Livondo si yule ambaye mnafikiria, mkijaribu I'll deal with you.
Livondo alidai kwamba naibu rais alipanga kuangusha ndege iliyombeba Rais Kenyatta wakati wa safari ya kuelekea Dubai mwaka 2015 na katika safari nyingine ya kuelekea Kisumu, akiongeza kwamba mipango hiyo ilitibuliwa baada ya safari hizo kusitishwa.
Wahusishe FBI, Scotland Yard, hata Mossad, because vitu fulani vilikuwa vinatakana vifanyikie Middle East.
Mwanasiasa huyo aliachiliwa saa chache baada ya kuandikisha taarifa na anatarajiwa kurudi tena DCI Alhamisi ijayo.
Event if Honorable Livondo is required to come back to give any clarifications, he is ready and willing to come and give any information that may be required.
Madai yake yameendelea kuibua maswali mengi kuliko majibu kuhusu anachokijua kuhusu swala hilo. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Tukisonga mbele ni kwamba shirika la kurejesha mali ya umma